Karibu sana wapendwa watazamaji wetu, na shukuru kwa muda wako ambao unaendelea kutufuatilia muda kama na huu. Kama unavyoona tayari kumekucha, tupo kwenye kijiji cha Kihimino Ubwari katika sekta Mtambala tarafani Fizi. Ndo tumewasili sasa. Tumetembea vizuri, Mungu amesaidia. Licha ya misukosuko ya huko na kule, unajua boti ndo hivyo huku na huku, maji inapiga huku inaenda huku, maji inaenda huku inaenda huku, lakini Mungu amesaidia tumefika salama salimini. Ikiwa ni leo ni tariki 3 mwezi wa 5 mwaka 2024. Usisahau kwamba leo ni siku kuu ya watangazaji ulimwenguni mzima. Wenzetu wanasherehekea hapo Baraka, sisi tunakuja kusherehekea na wenzetu huko ambao wamepatwa na majanga ya mafuriko ambayo imewakumba katika siku ambazo zilizopita hapo nyuma, na tumekuja kuwapa pole ili tuwafariji nao pia. Na nikwambie kitu kingine mpenzi mtazamaji, ni kwamba bado matukio ndo tunakwenda tunaenda nayo taratibu taratibu. Kaeni mkao kusubiri ili muone matukio mwanzo hadi mwisho na mpate taarifa halisi. Sio kwamba mtu anakuja kukuambia taarifa nyumbani kwako. Yaani hiki ni kitu ambacho tupo live tayari, tumeshafika Ubwari Kihimino, katika tarafa la Fizi, sekta ya Mtambala. Big up sana kwa Didas kwa mambo ambayo anaendelea kuyafanya pamoja na watazamaji wetu. Tunawasabai wote ambao wapo sehemu mbalimbali, Canada, Australia, Marekani na hata nje ya Marekani, hata nje ya Canada, hata nje ya Australia. Tunawatakia siku njema na asubuhi njema, mchana mwema na jioni njema mahali popote pale ambapo mlipo. Nakushukuru kwa muda wako, ila usikose tu kukaa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho wa tukio hili. Utajua makuu na maajabu, na utajua chanzo cha vifo ni nini, na matukio yote yatakwambia ni wewe mwenyewe utakuja kuyaona. Asante. Uniite Nosaka Luta, mtoto wa mama bora, ukisema utakuwa haujakosea. Asubuhi hapa kumepambazuka vizuri sana, jua nzuri sana. Tokea niwe sijawahi kufika kwenye kisanga hichi cha Ubwari, lakini Mungu ni mkubwa sana. Tupo na mkurugenzi hapa ambaye ni Bernard Monet Pelelo, kama nilivyokuambia tokea jana amekuja na tusindikiza ili kuwakilisha delegation hii ambayo tunakuja kuwapa pole wenzetu.
Yes.
Karibu sana.
Yeah. Vipi? Da, kumekucha bro, inakuwaje?
Shwari kabisa. Nakwambia ni hatari, jua nzuri sana huku kwetu.
Ah, kana kumependeza na kuambia ni hatari. Sometime jinsi nilivyoona kijiji hichi kingekuwa ndo hali kama na hii asubuhi, sometime ningeendelea kuishi hapa.
Nakwambia ndugu yangu, nilivyofika jana sikufikiri kama ndo jinsi ilivyo hivi.
Yeah. Yeah.
Yaani ni kijiji kizuri sana, hata mimi natamani hata kuishi hapa.
Yeah. Kweli eh?
Ya kabisa.
Yes, asante. Leo tumefika ni tarehe 3 kwa kadiri gisi ulivyozungumza. Leo ni sikukuu ya waandishi wa habari duniani, na hivyo wenzetu wanasherehekea pale mjini Baraka, na hivyo sisi hatukutaka kusherehekea na wenzetu, tukasema lazima tukuje kutoa mkono wa pole na familia iliyopata majanga ya kupoteza watoto 9 katika kijiji cha Kihimino. Hiyo ni jambo ambalo tumekuja kuona kwamba ni lazima tule pamoja na wenzetu na kuwafariji mdogo mdogo. Hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tushatanguliza mwenzangu Enosa Kaluta.
Ndio. Mimi nafikiri ni jambo zuri sana kwa sababu shida sio kwao tu, hata sisi pia nao kesho ni ya kwetu.
Yeah. Yeah. Ni ya kwetu ya.
Na inatakiwa tuwasaidie kile ambacho tunacho ili tuwape pole, kwa sababu ni magumu ambayo amekumbana nayo.
Yeah.
Na wewe kama kiongozi ambaye umewakilisha delegation, jana umezungumza mambo mengi sana, na pengine ungedokeza tena jambo lingine, ni mradi watazamaji wajue ukweli halisi ipo namna gani, program ipo namna gani katika siku ya leo.
Yeah. Yeah. Yeah, siku ya leo watazamaji, program ni halisi ambayo hiko hapa ni kwa sababu ya kuja kufariji kwanza wale waliopata majanga ya mafuriko, kupoteza watoto 9 sehemu moja ni kitu ambacho kinasikitisha sana na kinaumiza kwenye familia hizi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilitugusa moja kwa moja, tuje maeneo haya tuangalie namna gani gisi tunaweza tukafariji wenzetu. Na hivyo tutoe shukrani kwanza kwa Didas TV, imejitoa na mchango wake mdogo ambao unao, kwa sababu hatuna makubwa zaidi, lakini tuliona tuna kidogo zaidi ili tuje kuchangia pamoja na familia wapate kula, kunywa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumewekeza mbele zaidi kwa familia hii. Inosa Kaluta, Acha tuseme program ni hii asubuhi, sometime tukimaliza maliza hapa pamoja na viongozi tutaanza kujielekeza sehemu mbalimbali, tuangalie matukio gani, maji yalikujaje, yaliingia sehemu gani, na tupate story ya mto huu, kwa nini unaendelea kufanya majanga hii.
Okay.
Maana tukikumbuka tena mwaka 2015 iliwahi kufanya tena majanga katika eneo hili la Kihimino.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo ambalo linaendelea kutokea kila mara na kila muda wote katika kijiji hichi. Kwa hiyo tutaangalia, tutapiga story moja mbili tatu na viongozi watuambie mpaka watoto hao kuja kufariki ilikuwa ni kitu gani na ni uzembe gani uliotokea zaidi. Kwa hiyo yote tutakuja kuyaona kwenye video hii, ndugu mtazamaji wetu. Mimi niko hapa pamoja na Inosa Kaluta, tunakuletea matokeo yote mwanzo live. Yep, hii ni live. Kwa hiyo tunawaambia ni live kwa sababu tumetoka Baraka, ni mbali sana ndugu yangu.
Okay. Mbali kabisa.
Pita misukosuko sijui upepo nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho tumeshukuru Mungu tumefika salama, na program yote mtakwenda kuijua zaidi.
Ila nikwambie kitu kingine mpenzi mtazamaji wetu ni kwamba ni kitu ambacho kimeshangaza sana. Yaani kimetushangaza sana. Nafikiri jana usiku tulipofika tumekuta milango ya watu ipo wazi kama alivyogusia kiongozi Bernard. Yaani nimeshangaa sana. Mpaka nikajiuliza hawa watu kuna nini? Lakini tukawa tunauliza na wakatuambia kwamba yani mvua ikinyesha usiku kila mtu tayari ajiandae kwa kukimbia mbio. Yaani ni kitu ambacho kinawapa yani wakaaji hawana amani, wasiwasi iko nyingi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahuzunisha sana, kinauma sana, kinasumbua watu mioyo yao na akili zao sana. Kwa hiyo usikose kusaidia watu kama na hawa. Magumu ni mengi sana kwa wakaaji wote wa Ubwari, hususan Kihimino kuna matatizo makubwa sana. Kwa hiyo kama una mchango wako, hebu angalia hapo, utakuta namba zetu zipo hapo, na ukitaka kutuma mchango wako sehemu husika, unaandika kwenye comment kusema kwamba huu mchango wangu lazima uende Ubwari sehemu fulani, uende Baraka sehemu fulani, uende Misisi sehemu fulani, uende Uvira, uende wapi, uende wapi, utafika bila matatizo yoyote. Ya tumepiga mastori mawili matatu na kiongozi Bernard, na tunashukuru kwa muda wako kiongozi.
Asante sana na kutakia kazi njema Inosa Kaluta.
Ya, labda ungesema yote.
Mimi sina neno tena zaidi. Nawapenda watazamaji wetu na endeleeni kufuata matukio yetu.
Asante sana, na kutakia tu siku njema na uendelee tu kufuatilia mambo yetu. Naam, karibu ndugu mtazamaji wetu kuendelea kufuata matangazo yetu. Kama nilivyokuambia ni kwamba bado tungali na kazi nyingi sana ya kufanya, na muda huu kama unavyoona hapa mbele yetu kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeletwa ili kutoa msaada kwa wahanga ambao wamenusurika na madhara ya vifo pamoja na kuangukiwa na nyumba. Unavyoona hapa mbele kuna baadhi ya viongozi ambao wapo hapa na wanasubiri kile ambacho tulichokileta. Nikujuze kitu kingine mpenzi mtazamaji wetu ni kwamba huu msaada umeletwa na wa vijana kutoka kwa Marekani, ni wazalendo ikiwemo Didas TV pamoja na Uaminifu Farmers Baraka Fizi, ndo wamejikaza na wakasema kwamba sio lazima waone watu wanateseka, aliyakuwa ni ndugu zao, aliyakuwa ni watoto wao, aliyakuwa ni baba zao, kaka zao, wakiwa kwenye majonzi makubwa sana. Wakaona kwamba walete kitu kidogo tu cha kuwafuta machozi na kuwapa pole kwa wote. Na labda niseme kitu kingine ni kwamba leo ni tariki 3 mwezi Mei mwaka 2024, ni tariki ambayo sisi watangazaji tunasherehekea sikukuu yetu duniani mzima. Kwa hiyo Didas akaona kwamba sio budi sisi tusherekee pamoja na wenzetu watangazaji. Akasema lazima nendeni huko ili mkasherekee pamoja na wenzetu ambao wamekumbwa na janga la vifo pamoja na kuangukiwa na nyumba. Ndio maana tuko hapa muda huu ambao unaotuona hapa. Na mbele yetu hapa kuna baadhi ya vitu ambavyo tumevileta ili tuwagabizi wahusika ambao wanahusika ili tuwape pole, na kila mmoja atakuja kuongea dukuduku lake na atakuja kuongea namna gani tukio lilivyokuwa. Uniite Nosaka Luta, mtoto wa bora, ukisema utakuwa haujakosea. Hatukuja peke yetu, tumekuja na delegation ya mkuu wa sekta Mtambala Bwana Kaluta ambaye tuko naye, naye pia atakuja kuzungumza mawili matatu kuhusiana na janga ile ambalo limewakumba ndugu zetu wao kama wakuu wa sekta ambao wanaangalia sehemu hizi ambazo tupo muda huu, naye pia atakuwa na kauli yake ambayo atakuja kuzungumza. Vile vile tutakuwa na kiongozi wa Kihimino, naye pia atakuja kuzungumza. Vile vile Wanafamilia pamoja na walengwa rasmi ambao wametufanya sisi tuje hapa, ambao wamekumbwa nao na hiyo tatizo kubwa sana. Ni kitu ambacho kinaleta majonzi sana. Usiwaone wanakaa hapa lakini wanaumia ndani ya mioyo yao. Ni wanaume lakini wanajikaza sana. Laiti kama ingekuwa wanawake hapa wangeanza kutoa vilio, maana ni vifo vingi, watoto wengi wamefariki. Ni kitu ambacho kinaumiza sana mioyo ya watu. Hata mimi ninavyoongea hapa nasikia kama machozi yateremke, lakini nayazuia tu kihisia. Asante sana. Labda kwanza tuanze kwanza kupana baadhi ya vitu hapa ambavyo tumevileta ili mradi tuendelee na mambo mengine. Ila usikose tu kufuatilia mambo yetu, kwa kuwa bado huu ndo mwanzo. Utaenda kuona matukio makubwa makubwa ambayo yametufanya sisi tuje hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha viongozi, karibuni sana. Na kabla kwanza viongozi hawajasimama, tuna mkuu wa sekta ambaye amekuja kuwakilisha mkuu wa sekta Bwana Kaluta, anaweza akafika ili tumuulize mawili matatu kuhusiana na tukio ile ambalo limetokea wa ndugu zetu wa hapa kwetu Kihimino. Hapa unavyoona hapa kuna unga saki mbili na kuna baadhi ya sabuni ambazo tumeletea ndugu zetu ili wao wanafulia hata nguo zile ambazo zilizopata na matope, zilizoharibika na vumbi, ziwasaidie kwa siku mbili tatu hizi ambazo wapo kwenye hali mbaya ambayo ni hali ya majonzi. Ukiangalia hapa kuna baadhi ya vitu. Hizi unga mbili ambazo umeziona hapa ni msaada wa Didas TV ambao umejitolea ili mradi isaidie watu. Karibu kwanza kiongozi, ili uchukue kimoja baada ya kingine. Unga huo umetolewa na Didas TV. Hebu angalia kwanza, mpenzi mtazamaji wetu. Okay. Okay. Uaminifu ni mali, naye akaona kwamba na yeye pia ni mzalendo. Hilo jambo limemgusa sana, lazima naye pia asaidie kwa kidogo ambacho yuko nacho, lazima asaidie. Ndio maana akajitolea naye kidogo, ili mradi awafute machozi ndugu zetu ambao wamekumbwa na janga kama na hii. Ameleta sabuni. Ameleta sabuni Dof ili watu hao wanafulia nguo zao. Ni omo. Vile vile hakuchoka, akaleta miti mbili ya sabuni ambayo itakuja kuwasaidia ndugu zetu ambayo wamekumbwa na matatizo haya, ili mradi wajisaidie. Pia akaona kwamba sio budi, lazima wao wakiwa kwenye msiba wao wanakunywa hata uji asubuhi. Ndio maana akasema lazima niwasaidie ndugu zangu nao hata sukari kidogo tu wao wanakunywa hata uji, wasaidie katika hizi siku mbili tatu za msiba ambayo wapo nayo. Ndio maana akaona kwamba lazima wasaidie ndugu zetu ili mradi wao wanakunywa hata uji asubuhi. Na pia amewatumia na chumvi ili wakiwa wanatumia, wakiwa wanapiga mboga zao wao wanatia ndani. Ndio maana akaona kwamba lazima wasaidie nao pia ili mradi iwasaidie ndugu zetu ambao wameguswa. Na mpenzi mtazamaji, ni kwamba hiyo ndo mchango ambao wao vijana wawili wazalendo wamejitolea, ikiwemo Didas TV pamoja na Uaminifu Farmers Baraka Fizi, ndo wameleta msaada kama na huu. Endapo kama na wewe pia una wakwako kama alivyozungumza kiongozi Bernard, namba ndo hizo ambazo zipo hapo, zitakusaidia ili mradi utume msaada wako sehemu husika, ili mradi uwasaidie ndugu zetu wanateseka sana. Yaani ukiangalia unaweza katoa hata majonzi, ukiangalia hata walengwa wenyewe kwanza unaweza kujisikia yani vibaya sana. Kwa hiyo wanaomba msaada kutoka kwenu, mwasaidie tafadhali. Basi unavyoangalia mbele yetu hapa tuko na kiongozi ambaye atakuja kuzungumza mawili matatu naye pia.
Kwa niaba ya mkuu wa sekta ya Mtambala, Mheshimiwa Esombo Lubunga Jile, nimefungua aktivite hii rasmi ambao vijana watangazaji wataendelea kuifanya mwa hii mwingine ya Kihimino.
Wataongea na watu, wataongea na viongozi wa vijiji, watakamata maimage na watawaonesha kila kitu. Kwa sasa ndo maana nimesimama hapa kwa kufungua activité hii kwa niaba ya sekta ya Mutambala Kaluta Msendel, nawakilisha chef de secteur wa Mutambala hapa Kihimino. Asante.